Ye, niaje, niaje. I hope uko freshi. Huyu ni The Remnant, The Remnant. Na hizi ni behind the scenes za nini WordUP Christian Rap Show. Na naweza kasemaje? Naweza kasema kuwa show imekuwa freshi na tumejibamba. Hope wiki yako imekuwa fiti. Na naweza kasemaje, though imekuwa slightly a difficult saddening week yani, tukisikia hiyo story ya nini ya Utumishi Girls yani venye kulienda na our families yani venye au mamanzi walikaa bana mazee wakachoma dom yani na 16 people waka pass yani. Mazee ilikuwa noma, ilikuwa noma sana na ilikuwa sad yani penye tumefika yani unacheki. Naweza kasemaje, by the way tulikuwa na show about his story last Friday. Mkiangalia kwa channel yetu, that is WordUP Christian Rap Show, mtapata hiyo show na kenye tuliweza kuongea a lot about boarding schools na nini na day schools yani na venye kulikuwa na venye kuko na venye unaweza ka advice na venye vitu zinaweza ka badilishwe ili ikue fiti yani. And naweza kasema ilikuwa sad yani kenye ilifanyika na justice yani. Ndio ni watu wetu na all that, yeah, but even in all yani ni poa pia justice kuprevail yani. Ndio pia unajua kitu kingine pia tulilearn ni spare the rod, spoil the child. Spare the rod, spoil the child. Mimi nafikiria yani stori za kucane watoi yani inafaa kurudi yani, inafaa kurudi yani. Mazee sisi tulikuwa tunavunjwa bana, mnavunjwa yani ni kama umeiba kitu ama kitu kaa hiyo yani, lakini ilikama ikabear fruit yani. Na kuko na hizo circumstances pia mlikuwa unapata wasee walikuwa wanavunjana na mamode, unacheki. So hiyo show yenye tulikuwa nayo ilikuwa moto, ilikuwa moto, unafaa ku login kwa nini muiangalie. So naweza kasema uki spare the rod yani ukikosa kuchapa mtoi, hizi ndio vitu zofanyika, unacheki. Mimi nishaenda na mtu mwenye najua yani, nikimrudisha chuo after midi, unacheki, na kuomba msamaha kutoka mode, nikamwambia niaje, pole, ame overstay kutoka midi. Na in the process yani nacheki venye huu msee anabongesha huyu mode, nikaa nataka kumvaa yani, unacheki, nikaa nataka kumshika mashati yani, unacheki. So in the process of that yani, nikamwambia we niaje, we tuliaje, kwani ni nini tena? Ndio nikashikanisha yani mazee, spare the rod, spoil the child yani. Na kwa roho safi caning inafaa kurudi kwa chuo yani, nipende unipende usinipende, that's a true fact that is there yani. Watu hiyo wanafaa kupigwa kiboko yani. Na ukipigwa kiboko yani at least unarudi laini, unaona hii si poa, ile si poa. Na pia ni benefit to them also at the same time yani. Inasaidia mzazi na inamsaidia yeye, inasaidia mzazi na inasaidia society yani, kwa sababu ni kuchukua lane yenye si fiti, na in the end yeye ndio ataumia yani, unacheki. Na tumecheki yeah, what imekuwa ime happen na nika unravel yani. Yes. Other than that yani naweza kasema wiki imekuwa hivyo, na tunaombea wazazi wa wale wenye walifelewa kwa hiyo kisanga yenye ili happen, na tunaombea yani wakuwe na nguvu na may their children yani souls rest in peace yani. Na kwa wale ambao wa nini walifanya hicho kitendo yani, look deeper yani, look deeper yani in you, ndo angalie kama mlifanya kitu poa yani. And unapata it's eminent that ni the law shall take its course yani, unacheki. Yeah, so wiki ilikuwa hivyo. Kitu kingine pia nilikuwa nimecheki ni story ya nini, hii story ya Ebola. Yenyewe si kwa ubaya, lakini maoni yangu kenye mimi nacheki yani hii story ya Ebola ni ngori, ni noma, ni noma sana. Na mimi naweza kasema yani hakuna haja kuleta hawa hapa, unacheki. Hakuna haja kuleta hawa hapa Kenya wenye wako infected yani. Juu unajua tu yani story za kucompromise yani unapata hii kitu inakaa inaingia kwa jamii yani. Alafu inaanza kukua story nyingine, wasee wana dedi bure, unacheki. Haifai kuwa.
Na ukicheki pia Stato, ukiangalia pia Stato venye kuko yani, ukiangalia Stato, kitu kaa hiyo yani haiwezi kafanyika yani. Ati nchi ya Kiafrika nini ipulika hiyo. Buda ni noma bana. Buda ni noma. Kasa hivi venye wase wanatoleshwa mbio yani kutoka nini? Kutoka huko kwa sababu ya makaratasi yani no, ni noma yani. Ni noma, ni noma, ni noma na haiwezi kakua yani. So mimi naweza kasema yani history ikanyagiwe, history ikanyagiwe. Kama ni centers, gava itengeneze tu centers hizo za nini? Sorry za centers yani hao wase kwanza hawafai kukuja. Hizo places zenye kuko na borders ndio watengeneze places za kupimwa. Unacheki? Ukipatikana unarudi kwenye umetoka. Unacheki? Ndio zisiingie. Lakini ati kuleta wase ati hapa ndani ati ndio mnakuja kuwatibu na ndio mmekuja na ugonjwa, inakuwa ni noma. Hapo ni noma tu yani. Yeah, so other than that yani naweza kasema kitu kingine pia tumecheki venye pia bado hizo stories za mamanzi yani venye wamekuwa wakimadwa hapa na pale yani. Hao ni familia zetu yani. So tuwatunze vizuri. Na pia historia ya nini ya watoi ku lost yani. Hiyo story ya watoi ku lost yani msee. Mazee, mimi sijui niseme nini, lakini the law na nini na our defense forces yani wanafaa kuingilia kati na wasimamishe hii story yani. Na wale wenye wanapatikana waingizwe ndani wafungwe na ya waweke korokoroni yani. Hivyo ndio naweza kasema juu hiyo story, juu ni sensitive sana, ni noma, na tuna hope yani kukue na justice yani. Na pia wazazi, tunzeni watu wenu vipoa yani. Raise your children well, wa protect yani, walinde, au ni wenye watakusaidia ukiwa mzae, unacheki, au ni watakusaidia na watasimama na wewe ukiwa hadi ukue mzae na hadi ukate yani, au ndio watasimama na wewe. So wa raise vizuri, wa raise vizuri yani. Na without that yani, without further ado yani, naweza kasema yani huyu The Remnant ye kutoka WordUP Christian Rap Show, na pia mimi kuanga msanii The Remnant. Unaweza pata ngoma zangu kwa handle ya The Remnant254. Na ye pia mimi hufanyanga vitu mob hapa na pale. Mimi hutengenezanga hizi manini mahoodie, na ukidai ni ngiri mbili, na zingine ni ngiri mbili so mbili, na mimi hutengeneza za watu na wase wa big yani, venye kuna njeve pia zina come in handy, au sio? So yani yeah, to support yani, na mbarikiwe sana. Naweza kuongezea nini? 1 2 1 2 1 2. Yeah, wacha tu itakam yani show yetu. Handle yangu ni Remnant254. Handle ya show ni WordUP Christian Rap Show kwa platform zote yani. So shout out to Khhh, Kenya Holy Hip Hop, Kenya Hip Hop Hub. Shout out to Kademan Wilson, Spike Capella. Shout out to Mbogi yote yenye nanijua na wasi wote wananijua, mbarikiwe sana. Tuko pamoja kama mabeste. Wazi jo, peace. Wase, by the way, ebu leta hiyo kamera hapa karibu. Nilisahau kitu moja. Nilikuwa nataka kubonga history ya nini ya sijui kama naweza kasema ni madingo ama ni magunza ama ni manini. Lakini history ya msee anaweza kakwa tao, alafu amepatikana kwa kona fulani, kama ni Tom Mboya ama ni River Road ama ni Kirinyaga Road ama popote yani, unapata msee amezingirwa na mbogi ya wasee kaa tano na anasanywa, unacheki. Lakini wasee tu wanakuangalia tu kwa umbali tu yani hivi. Wanakuangalia kwa umbali na wanashikanisha kenye inaendelea, lakini hawakuji to your rescue yani, unacheki. Hiyo tabia sio tabia poa. The thing is yani, leo ni mimi, kesho ni wewe, unacheki. So kukiwa na kitu kaa hiyo, badala kuanza kuchukua video venye kunaenda na vile kuko yani, jaribu kusaidia huyu mtu. Juu in the process yani, at least pia wewe kama utasaidika, unacheki. So kama kuna time fulani yani, some years back yani, pia nilikam nikasurroundiwa na wasee tano. Na hiyo siku pia kulikuwa na strike ya ma3. But nilisurroundiwa na wasee kobole. 5 guys yani punch. So sikuweza kusema kitu yote yani. Lakini nilicall upon God yani in my heart nikasema Jesus. Kidogo kulikuwa na wasee wali nini, wase walikuwa confused yani kiasi hapo. Nikashikanisha tena, kulikuwa na msee ni kama alikuwa na monitor venye kunaenda, ni kama alikuwa anaweka rada.
Kama kuko na ngori yeyote na kam wakitekeleza kinye wanadu. Alafu ndio wakawambia ati watu watulie, unacheki. In the process of that yani mazee niliambia walikuwa wamechukua walenje yangu, nikawa show mazee nirudishie walenje yangu. Unajua stories za kupata ID ni noma sana yani. Mimi nilikuwa na so tatu kwa wallet yani. Wakachukua hiyo so tatu wakanirudishia wallet yangu, sikuamini. Ndio ilikuwa ya leather yani kiasi. Nikashukuru God yani. So even in those circumstances yani God ana come through yani. So call upon the name of the Lord yani and you shall be saved yani. Ata come to your rescue yani. Na niliweza kupata best yangu akanipiga jeki, tukapata gari, akanilipia fare mpaka mtaani yani. So shout out to you. Anaitwaje tena? But anajijua also at the same time yani. Eranyo, shout out to you Eranyo. Nashukuru man yani. So tukue pamoja yani, let us love one another, be your brother's keeper yani, and God bless you abundantly yani. It's a Remnant signing off yani. Yeah, peace.